Habari mpenzi msikilizaji, na kukaribisha katika sehemu ya 16 ya riwaya yetu pendwa kabisa iitwayo Jitu, iliyoandikwa naye George Ian Mosenya, na katika sauti ni mimi Simon Boniface Liapiapi. Karibu. Ama nimewahi kupata hofu na kushuhudia watu wakiwa katika taharuki na wasiwasi, lakini hii ya Badi ilikuwa ya kipekee. Punde baada ya simu ile kuwa imekatwa, Badi ambaye sasa nilikuwa nimetambulishwa jina lake kamili kuwa ni Bakari Dirunga, aliukamata mkono wa mjomba na ni kama alikuwa akiuminya kwa nguvu sana. Mkono mwingine amekamata egemeo la mlango na analivuta, ni kama anayepambana kulichomoa. Mjomba anaonekana kuumia, lakini Badi yu katika sintofahamu, sintofahamu ambayo anayeweza kuisimulia ni yeye mwenyewe. Mlolongo wa maswali ulifuata baadaye, na swali ambalo liliulizwa mara kwa mara ni Jimmy, una uhakika kabisa haujawahi kumwambia Masindeke kuhusu mimi? Muulizaji alikuwa ni Badi, na kila akiuliza swali lile uso wake unatangaza ni kwa namna gani alikuwa amepoteza tumaini. Sasa jamaa amejuaje kuwa mimi nimejaribu kukusaidia? Huyu jamaa isijekuwa yuko ndani ya system. Ni Badi anaendelea kuzungumza. System? System gani? Nilimuuliza. Usalama wa taifa, jeshi, polisi, vyovyote vile anaweza kuwa anapewa ushirikiano na watu wazito mno. Haiwezekani alitambue jina langu ambalo hata silitumii mara kwa mara. Kila mtu ananijua mimi kwa jina la Badi. Yeye ananitaje Bakari Dirunga? Alielezea. Wakati huu tupo katika kituo cha mabasi tukilingoja basi la mwisho tuweze kupanda kurejea jijini Dar es Salaam. Hivi ulisema pale mwanzo kuwa siku mnakutana alikuwa amevaa mararu mararu eh? Badi akaniuliza huku akiwa amejinamia chini, miguu yake ikihangaika kutifuatifua udongo ardhini. Mararu ndo kitu gani? Nilimuuliza. Manguo yaliyochakachaka hivi yamechanika chanika. Akanijibu. Alikuwa hivyo lakini hajawahi kuyavaa tena. Nilivyomwona mara ya pili na ya tatu alikuwa na nguo zake nzuri kabisa nadhifu. Huyo jamani, usalama wa taifa. Ni usalama wa taifa huyo Jimmy. Ndo anakuaga hivyo hao. Wanabadilika badilika, leo kama kichaa, kesho kama profesa. Kesho kutwa anaweza kufanania na dokta. Siku nyingine anafanana na mganga wa jadi. Huyo atakuwa mpelelezi huyo. Anazungumza kwa hisia kali ambazo dhahiri zilionekana kukikoroga kichwa chake. Aya, sawa. Kwa hiyo hapa tunarudi polisi kumshtaki afisa usalama, ama tunaendelea kusoma riwaya zake huku na sisi tukihangaika na kina Jora Mkiango? Nilimuuliza nikiwa katika kukata tamaa. Suala la Badi kutajwa na Jitu lilikuwa ni pigo kubwa sana. Akili ya Badi ilipotea na kila tulichojaribu kushauriana kilionekana kukosa tija. Ama Masindeke alikuwa ametubomoa kikamilifu. Mtandao naona unaanza kupanda hapa. Sijui tufungue barua pepe za jamaa tuangalie. Nilimuuliza Badi ambaye tayari alikuwa hana kumbukumbu juu ya kauli ya Jitu kuwa alituma barua pepe. Fungua tuone, fungua. Akajibu akiwa mwenye kufadhaika. Masindeke aliandika hivi: Mwalimu, ni kitu gani kigumu zaidi linapokuja swala la riwaya? Ni mwanzo, kati ama mwisho? Ninawaza kuimaliza riwaya yangu hivi karibuni, na nimekusudia riwaya imalizikie jijini. Nichague jiji moja nimpeleke mhusika wangu mkuu asiyependwa na wasomaji. Halafu katika jiji hilo mhusika huyu huyu ajaribu kufanya tukio lake kubwa la mwisho. Kuna jambo itabidi katika uhariri lifanyiwe kazi. Inaonekana wahanga wa majanga haya wengi wamekuwa wanawake. Hivi wasomaji hawawezi kuhoji ni kwa nini wanawake pekee? Ama hii simulizi yangu inaweza kunibeba kuonyesha kuwa hapakuwa na ujanja zaidi ya huo? Nitakupa hii kazi unisaidie kuihariri mwalimu. Utaniambia gharama zako ikiwa nitazimudu, basi utaniheshimisha sana ukiwa mhariri. Huko jijini, kwa mujibu wa riwaya yangu, ni mwanamke tena anahusika. Sasa hapa labda tushauriane, abaki kuwa mwanamke ambaye anaenda kukumbwa na dhama, ama nimpachike mwanamume ili kuleta usawa. Kinachonipa mashaka juu ya hiki kipengele ni namna ambavyo Mwanamke huyu ataondoka. Huyu ataumiza mioyo ya wengi kwa sababu sio mwanamke wa kawaida. Watu wataraumu sana japokuwa ni riwaya. Nitaonekana mwandishi sina utu, angali ni tungo tu na sio uhalisia. Lakini acha walaumu, maana kadri wanavyolaumu katika maandishi yao ya kutunga, ndo pale ambapo umahiri wa mwandishi unabaki bayana. Jimmy, ninaomba uniahidi kiuhakika wa nafsi yako kuwa iwapo sitaweza kuishi ili kuimaliza riwaya hii, basi utanisaidia kuimaliza na kuichapisha kitabu. Mauzo yote yatakuwa ni halali yako wewe. Yalikuwa ni maandishi machache yaliyopooza. Hata kabla Badi hajasema kuhusu hilo, nami nilijionea bayana kuwa mwandiko wa Masindeke kuna kitu ulikuwa unakosa kwa siku hiyo. Hana furaha, ana msongo wa mawazo na ugumu katika kufanya maamuzi, Badi akanieleza. Tukingali katika basi ambalo tulikuwa tumeketi katika viti viwili vilivyopangana. Hii inaweza kuwa na maana yoyote ya ziada? Nikamuuliza. Umewahi kumdanganya mama yako au babako hata kama ni enzi za utoto? Badi akaniuliza. Nimewahi, lakini mara chache tu. Ulipatwa na hali gani baada ya uongo wako kumfanya mama yako asikitike sana? Akaniuliza. Niliumia sana. Nilitamani kumwambia ukweli, lakini nikaamini fika ule ukweli utaniweka matatani. Nikamjibu. Badi akatikisa kichwa kilipokea jibu lile. Naam, wanadamu wengi sana tunafanana. Hiyo hali humkuta hata jambazi sugu, muuaji na mnyang'anyi. Kuna kipande kidogo sana cha ubinadamu huwa kinabaki katika moyo wake. Hiki ndio humfanya afadhaike, hususan akitaka kufanya jambo kwa mtu anayempenda walau kwa asilimia chache tu. Akasita, kisha akaninamia sikioni. Masindeke anaenda kufanya tukio ambalo litatuumiza kulikoni yote aliyowahi kufanya. Mbaya zaidi, hata yeye anaonekana kuumia sana kabla hajafanya tukio hilo. Kwa nini unasema hivyo? Maandishi yake yanasema vitu vingi sana. Huyu jamaa ni smart, lakini hapa amefanya kosa. Na kama sio kosa, basi ameamua kutuhadaa. Kama tunavyosoma akili yake, basi na yeye anasoma akili zetu. Na anafanikiwa kuliko sisi kwa sababu moja tu. Sababu gani? Anaishirikisha akili yake, na litakalopitishwa na akili yake ni hilo hilo. Lakini hapa kwetu mimi naweza kuamua hili, wewe ukakataa. Ama wewe ukawaza vile, mimi nikatengua. Huo muda tunaopoteza kutengua na kujibizana ndo faida anayotumia kutuvuruga. Badi anasema kwa sauti ya wastani ambayo inanifikia mimi pekee niliye jirani naye. Sasa tunafanya nini hapo? Hebu waza basi, mimi sitakupinga. Nilijiwahi. Masindeke hatanii kuhusu kufanya balaa jijini. Hatanii kuwa anaenda kufanyiwa balaa ni mwanamke. Kuhusu mwanamume wa kupachikwa badala ya mwanamke, hilo hamaanishi hata kidogo, na ni uhakika simulizi yake inaenda kumalizika. Ni wanawake gani katika majiji yetu hapa Tanzania ni wa muhimu sana kwako, na unahisi kuna jambo la moja kwa moja umewahi kufanya ambalo linaweza kuwa linaleta athari kwa watu wengine? Badi akaniuliza. Sasa Badi, tunarudi kule kule paliposhindikana. Mambo ya orodha tena Badi. Hapataki kushindikana. Hapataki kushindikana kabisa kwa sasa. Amala, hii vita tumeshindwa. Taja majina. Majiji haya ni machache tu. Wewe una wanawake wengi kiasi hicho wenye umuhimu kwako? Anafoka. Bwana, atakaloamua yeye afanye tu. Nishachoka akili mimi. Nikitaja mwanamke utaniambia tena nitaje mwanamke wa ajabu. Sijui wa tofauti. Ashachoka bwana. Nilimaanisha nilichokuwa nasema. Nafsi yangu ilishakiri kuwa uwezo wa Masindeke ni wa juu sana kulikoni kikomo changu cha uchanganuzi wa mambo. Na kila alilotaka kulifanya hakuwa na namna ya kuweza kuzuilika. Niliumizwa na ukweli kwamba sikujiona ni kwa nini mimi ndo anitumie kama mkosaji juu ya mambo ambayo sijawahi kumfanyia. Kwa nini hakumchagua mwingine katika ukoo wangu wa kumshughulisha na haya? Kwa nini hasira yake iwe juu yangu? Ni haya ambayo nilitamani kupata majibu yake na hakuwepo kunijibu. Badi, mimi nasinzia kidogo bwana. Nilimwaga Badi ambaye alikuwa akiendelea kupitia mambo kadha wa kadha katika kompyuta aliyokuwa amepakata katika mapaja yake. Tuliwasili jijini Dar es Salaam majira ya saa 2 usiku. Sijui Badi kama kuna wakati na yeye alipata wasaa kujiegesha na kusinzia, lakini mimi niliuchapa usingizi barabara. Kila nilivyokuwa naamka yeye alikuwa akijihangaisha na kompyuta.
Huyu hajapigwa bado na Masindeke ili azoee, ngoja. Nilijisemea ndivyokuwa namtazama. Niliamini kabisa kuwa ni vile hajacharazwa na Masindeke walau pigo moja takatifu, ndio maana anajaribu kuhaha. Kama mimi tu nilivyokuwa ninahaha mwanzoni na watu wananiona ni mpuuzi ndiye shindikana. Sasa ni zamu yao kila mmoja kujilinda dhidi ya Jitu. Mimi nipo tayari kwa lolote. Uelekeo? Aliniuliza Badi baada ya kuwa tumeliacha gari ikiwa ni mwisho wa safari. Ah, kila mtu kivyake, kama kuna jambo tutapigiana simu, nilimwambia. Jibu lile alikumpendeza. Yaani Jimmy, unamaanisha kwamba liwalo na liwe au sio? Ah, hata nisipomaanisha hivyo. Jamaa linakuja tu na ninafanya ninavyotaka. Acha nipumzishe akili walau hata nile chakula kipite kooni kaka. Yaani Masindeke simwezi hadi kula pia nishindwe. Tafadhali bwana. Nilizungumza huku naliweka sawa begi langu mgongoni. Badi alinitazama na kukosa la kusema. Nikaondoka, nikachukua pikipiki moja kwa moja nikaenda nyumbani kwangu ambapo nilikuwa nina siku nyingi pasi na kufika huko. Nikakirukia kitanda changu, nikaunyosha mwili kisha nikalivamia bafu kuupoza mwili. Jokofu likafuatia ambapo nilitoa vinywaji viwili, kimoja kisichokuwa na kilevi, kingine chenye kilevi kikali, nikachanganya na kuanza kunywa taratibu. Nilikuwa nimeamua kuyaacha maisha yaendelee, lijalo na lije. Kwanza wote tumeandikiwa agano kwa lazima tutakufa. Na mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi. Nikasita na kujiuliza, hivi kuna mwanadamu ambaye hakuzaliwa na mwanamke? Sikutaka jibu la swali lile, badala yake nikaachana na mawazo yale mepesi yaliyokuwa yakipita kichwani kwangu. Kinywaji kikapita vyema kwenye koo na kusambaa tumboni kabla hakijaruka kichwani na kunichangamsha. Hayo ndo maisha bwana. Simu zilipigwa na watu tofauti tofauti na nilipokea. Nilijiandaa kupokea taarifa ya uzito wowote ule, iwe msiba ama vitisho. Na rasmi nilipanga kumtusi Jitu endapo atadiriki kunipigia simu na kuniletea hekaya zake za kujifunza kuandika riwaya. Hali hii ilinifanya nijione nimekuwa huru baada ya utumwa wa muda mrefu sana. Majira ya saa 6 na dakika kadhaa simu iliingia. Ilikuwa ni nambari mpya. Nikapiga funda kubwa la kinywaji ili linivuruge vyema akili yangu niweze kuzungumza na Jitu. Jimmy, sauti ya kiume ikaniita. Nani? Nikafoka. Beka hapa. Beka yupi? Badi, Badi, akajibu. Aha, vipi kuna jipya? Nikamuuliza pasi na kuonyesha anahitaji sana kusikia lolote kutoka kwake. Eti hivi ulisema mchumba wako anaishi hapa Padaa, si ndio? Anaishi hapa Padaa, kuna jipya? Nikamuuliza tena. Nahisi Masindeke anapanga kwenda kwa mchumba wako, ama la ameshaenda huko. Baada akazungumza na kutulia kwa sekunde kadhaa, nikimsikia na hema juu juu. Wewe kwa nini unawaza kuwa anaenda kwa mchumba wangu na sio kuwa anaenda labda nyumbani kwenu kwa mama wako mzazi? Maana hata yeye anaishi Dar ulisema? Nikamjibu kwa jeuri, sina mashaka yoyote moyoni, nimeamua kuwa iwe hivyo iwavyo. Sawa, lakini mamangu sio mjamzito. Badi akatoa jibu ambalo lilisababisha nikasimama ghafla. Alivyozungumzia ujauzito ni sawa na aliyekuwa amenikumbusha kuwa mimi ni baba mtarajiwa nisiyekuwa na akili timamu. Ninalewa badala ya kuitazama na kuilinda familia yangu. Jitu limesema linaenda kwa mwanamke mjamzito. Nishapagawa. Halijasema hivyo, lakini vitabu vyote nilivyosoma na movie zote nilizoangalia, hata watu wanyama kiasi gani huwa na huruma kwa mwanamke mjamzito kulikoni mwanamke asiyekuwa na tumbo ama ambaye ana watoto tayari. Jitu alisema kwamba mwanamke huyu wa sasa ni wa tofauti sana. Na katika orodha yangu nimekurupuka usiku naona mchumba wako ndio target ya Jitu. Akafafanua. Jasho linanitiririka na ule ushupavu nilokuwa nimejipachika ukiwa umeyeyuka na kuondoka zake. Tunafanyaje sasa Badi, eh? Tupige simu polisi bwana. Sipo tayari kuona mke wangu anapoteza maisha mikononi mwa Jitu. Mna mwanangu Badi, mtoto wangu Badi wa kwanza huyo. Jimmy, sio wakati wa kulilia. Toka nje tujue ni kipi ambacho tunaweza kufanya. Sasa unavyosema nitoke nje, wewe upo wapi? Au tukutane wapi? Nikamuuliza. Toka nje, akasema kwa ufupi.
Nilikuwa nimeivua shati na ninayo suruali yangu pekee wakati wa kujiburudisha kule na kile kinywaji changu. Nikalitafuta shati na kulivaa upesi, nikatoka nje. Ile kufungua mlango, nikakutana na watu wawili wakiwa wamevalia mavazi rasmi ya jeshi la polisi Tanzania. Huyu ni Inspector Vivian, tutakuwa naye katika operation usiku. Badi alimtambulisha yule askari. Na mimi ni inspector pia. Twende zetu rafiki yangu. Akajitambulisha Badi baada ya kuona nikiwa katika subra ya kujua yeye ni nani katika mavazi yale. Sasa nikamtambua vyema kuwa sio kama alivyonieleza awali. Uhalisia wake ni kwamba yeye ni inspector wa jeshi la polisi Tanzania. Tuliingia katika gari binafsi lisilokuwa na viashiria vya kumilikiwa na jeshi la polisi. Inspector Vivian akiendesha huku mimi na Badi tukijihifadhi katika nafasi ya nyuma. Ukimya ulikuwa mkubwa kuizunguka nyumba alokuwa akiishi Johari ambaye ni mchumba wangu. Tuliliacha gari umbali wa takriban mita 800 na kumalizia mwendo ule kwa kutembea kwa miguu. Inspector Badi alikuwa ametangulia mbele huku nyuma akiniacha mimi na Inspector Vivian ambaye hakuwa mwingi wa maneno. Fanya kama hakuna kinachoendelea, alinisisitiza Vivian wakati tunajiongea katika ile ombwe lililotawaliwa na eneo lile. Hatua zetu pekee ndo zilifanya kitu kama kelele kati kati ya ukimya ule. Tembelea vidole vya mbele, Vivian akanong'ona. Upesi nikabadilisha mwondoko. Tunaendelea kuikaribia nyumba, Inspector Badi akamfanyia ishara Vivian. Kabla Vivian hajanifafanulia tayari nilikuwa nimeshaelewa alichokuwa amemaanisha Badi, nikafuata maelekezo. Vivian yeye akakunjua kanga kutoka katika moja ya mfuko wa gwanda lake, akajitanda moja na nyingine akajifunga kiunoni. Hakufanania tena na yule inspekta wa polisi ambaye nilikuwa naongozana naye dakika kadhaa zilizopita. Huyu alikuwa ni mwanadada anayeelekea mlango nyumbani kwa Johari. Mimi nilimsindikiza hadi mlangoni, kisha yeye akauendea mlango na kubisha hodi, huku akiwa tayari amekaribisha mkono wake jirani kabisa na kiuno chake ambacho pasi na shaka kuna silaha ya moto iliyokuwa imeandaliwa tayari kwa lolote. Akagusagusa mlango huku akiita kwa dakika kadhaa pasi na kujibiwa lolote lile. Ni maelekezo hayo nilikuwa nimempatia Johari kabla sijaondoka kuwa hata iweje hatakiwi kufungua mlango ule. Baada ya mkakati ule kugonga mwamba, Badi akaamrisha turejee nyuma kupanga namna nyingine ya kuingia katika nyumba ya Johari. Labda nimpigie simu tumsikilize. Niliweka wazo langu mezani. Wazo likajadiliwa na kuafikiwa baada ya kueleza kuwa kabla sijaondoka nilimzuia asifanye namna yoyote ya kufungua mlango akisikia mtu anabisha hodi ama namna yoyote ile ya kumaanisha kuwa kuna purukushani. Simu yangu iliita kabla ya hajanipigia. Ananipigia, ananipigia, niliwaonyesha. Badi kabla hajaniruhusu kupokea akamweleza Vivian kuwa kama simu ile itapokelewa na Masindeke basi hapata kuwa na kusita. Badala yake watavamia nyumba na kumkabili bwana yule kwa kutumia silaha za moto walizokuwa nazo. Jimmy mpenzi wangu, kuna mtu mlangoni anagonga mlango kwa muda mrefu. Naogopa Jimmy, naogopa. Sauti ya kunong'ona yenye mchanganyiko wa hofu na mashaka ilisikika. Badi akatikisa kichwa akiwa mwenye kukata tamaa. Nakuja hapo, muda si mrefu, nipo njiani. Nilimsihi Johari, naye akaendelea kunisisitiza niwahi kufika. Aisee, Jitu hayupo hapa ama bado hajaingia? Badi alizungumza akiwa amekosa tumaini. Vivian na mimi tukabaki kuwa wasikilizaji tu. Lakini huu ndio uelekeo wake Jimmy. Jamaa anakuja huku, anakuja. Anasisitiza kama anayezungumza yeye mwenyewe na akionekana mwenye kughadhabika baada ya karata yake nyingine dhidi ya Jitu kwenda mrama. Afande, kama hisia zinakutuma hivyo basi Jimmy abaki ndani na mkewe, alafu si tubaki kumvizia kwa nje. Vivian akatoa wazo. Jamani, kwa nini tusiingie tu wote ndani? Kipo chumba cha ziada. Sikuwa najiamini tena baada ya taarifa ya Badi kuwa Jitu anapanga kumwangamiza mchumba wangu. Wazo lile likajadiliwa kwa dakika 3. Tukakubaliana mimi na Badi tuingie ndani akiwa kama rafiki yangu tu. Kisha Inspector Vivian yeye atakuwa jicho letu la nje ya nyumba kutokea katika gari. Naam, Badi akaingia katika gari, akabadili nguo na kuvaa za kiraia, kisha tukafuata utaratibu tuliokuwa tumekubaliana. Hapa kuwahi kutokea purukushani yoyote ile ndani zaidi ya ile hodi ya Inspector Vivian ambayo hata hivyo nilijiweka katika nafasi ya kuistajabia na kujiuliza huyo atakuwa ni nani usiku ule. Badi alishiriki mazungumzo yale huku akipata wasaa kumuuliza Johari maswali ya hapa na pale, hususan kuhusiana na usalama ndani ya nyumba ile. Nilipomsindikiza Badi chumbani kwake aweze kupumzika, Alinieleza bayana kuwa Masindeke hayupo eneo lile, lakini bado alisimamia hisia zake juu ya shambulizi lile. Kuna hisia mchanganyiko zinaniandama Jimmy, hisia ngumu sana. Hisia kuhusu nini? Hebu kabla hujalala ongea vizuri na mkeo, huenda ana jambo na Masindeke. Mweleze kuhusu shangazi yako aliyefariki, mweleze muonekano wa Masindeke na kila kitu. Huenda akang'amua jambo, huenda. Badi akanieleza jambo lile kwa msisitizo. Unataka kusema Johari anaweza kuwa anamfahamu ama? Mbona haileti maana kabisa? Nilimuondoa katika hisia ile. Kweli kabisa haileti maana, lakini kuheshimu hisia katika kipindi hiki ndio jambo tunapaswa kulifanya, akanisihi. Sawa Badi, acha mimi nikalale bana. Nimechoka mno, nimechoka Badi. Shuka hilo hapo, taa utazimia hapa. Nilizungumza yale huku nikiwa nauelekea mlango. Badi ananitazama kama anayetamani niendelee kuwa pale, na misitamani kumsikiliza Badi tena. Nikaufungua mlango, mara ghafla nikarejea chumbani kwa shinikizo kubwa lilonikumba katika kifua changu. Nikarejea kinyumenyume na kujibamiza katika mguu mmoja wa kitanda. Badi ya kuweza kufanya lolote kabla hajakumbwa na kubamizwa katika dirisha ya kioo ambalo liliitika vyema kumaanisha kuwa limepasuka. Mlio wa mpasuko ule ukaenda sambamba na kilio kikubwa kutoka kwa Badi. Ni kilio cha hofu ama ni kilio cha maumivu? Hilo alijua yeye. Na kufikia hapo, nyumba ikatawaliwa na ukimya mkubwa kupindukia. Badi anahema juu juu kama anayekoroma, nami ninasikia pumzi zangu zinapopishana. Ni kitu gani hiki kimetokea ghafla katika utulivu mkubwa ndani ya nyumba? Majibu ni katika sehemu ijayo ya riwaya hii itwayo Jitu, iliyoandikwa naye George Iron Mosenya, na katika sauti ni mimi Simon Boniface Piapi. 0655 72 73 25 ndio nambari yetu ya mawasiliano. Asante.